我是靳东。2023年8月，来到非洲的坦桑尼亚，并且有幸在这里开启了一场惊喜之旅。我的旅程有两位特殊的向导，他们比任何人都了解坦桑尼亚，并且热爱这片土地。他们就是桑给巴尔的总统姆维尼和坦桑尼亚联合共和国的总统哈桑。请跟随我们的脚步，来一起探索这片神奇的土地吧。
坦桑尼亚联合共和国，简称坦桑尼亚，是古人类发源地之一，位于非洲东部，赤道以南，北与肯尼亚和乌干达交界，南与赞比亚、马拉维、莫桑比克接壤，西与卢旺达、布隆迪和刚果金为邻，东临印度洋。国土面积94.5万平方公里，大小相当于5个河北省。坦桑尼亚的总人口超6000万，共有126个民族。斯瓦希里语是坦桑尼亚的国语，和英语一样都是官方语言。魅力坦桑第一站是桑给巴尔，坦桑尼亚联合共和国东部的半自治区，包括安古加岛和奔巴岛，共20几个小岛。桑给巴尔曾经是主权独立的岛屿。1964年，同坦桑尼亚大陆合并，组成坦桑尼亚联合共和国，总面积2654平方公里，与坦桑尼亚大陆最近的距离有36公里。我们的第一位向导正是桑给巴尔的总统姆维尼。
Karibu sana.
Asante sana.
Naomba kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana mgeni wetu kwa kuja kuitembelea Zanzibar. Nitakuwa tayari kumtembeza katika maeneo mbalimbali ajionee mwenyewe uzuri wa nchi yetu.
特别感谢总统先生和总统夫人，很期待能够带我以总统的视角再一次认识桑给巴尔。
桑给巴尔的香料举世闻名，这里生长着各种植物，一般被制作成调料、化妆品、染料和药物，并销往世界各地。整个香料园是桑给巴尔岛上一个独特的存在。魅力坦桑的第一站是位于桑给巴尔东北部的一个特色小岛——姆内巴岛。这里有着白色的沙滩和礁石，是著名的潜水胜地。幸运的话，还会看到海豚。
能够让总统先生来作为向导，是我莫大的荣幸。
Asante sana.
这个像中国的古筝啊。
Tuna mziki huo, mziki anaousikia ni utamaduni wa Mzanzibari, lakini umetokana na influence ya Waarabu.
来到这儿之后，音乐也是一个，给我一个特别特别，一个新鲜的感觉，这是在全世界没有听到过的一种曲风，一种音乐的搭配。
Korosho ni zao
腰果。
Cashew nut, korosho zao kubwa la Tanzania. Ningependa ajaribu.
这个很香啊，这个真的很香。
Nimefika kisiwa cha Mnemba.
姆内巴岛位于桑给巴尔岛东北2公里，是浪漫的岛屿天堂。岛上可以提供高端私人定制旅游服务，一次仅接待少量客人。
Hiki kisiwa ni eneo la uhifadhi wa mazingira, kwa hiyo maeneo haya yamehifadhiwa na yana ile coral reefs nzuri sana, watu wanakuja kudive, kufanya snorkeling.
哦，这个岛上居然还有这么多的树。
Kisiwa hiki cha Mnemba ni kisiwa ambacho tuna uhifadhi wa mazingira, na moja ya mambo ambayo yanahifadhiwa hapa ni miti kama unavyoona, lakini vile vile kuna wanyama na kasa ni wanazaliana hapa, na kwa sababu kasa ni wanyama ambao wanakaribia kutoweka hapa, wanawazalisha na kuwarudisha kwenye mazingira. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri sana ya uhifadhi wa mazingira.
在桑给巴尔，除姆内巴岛外，这里还有很多其他特色小岛，包括储备岛和奔巴岛等。特色的旅游资源，绝美的海岸风光，令人心旷神怡。
Baada ya kutembelea kisiwa cha Mnemba, napenda nikuonyeshe mji wetu wa kale Stone Town hapa Zanzibar.
桑给巴尔的首府是桑给巴尔市，曾经也是桑给巴尔苏丹国的首都，是桑给巴尔帝国的经济中心、香料中心和19世纪的奴隶贸易中心。老区就是著名的石头城，这里的大部分建筑都是200多年前用石头一块块建起来的。这座被无数条狭窄的街道和小巷环绕的老城，如同一个迷宫，完好的保留了当年的城镇建筑物。这些精美的、别具特色的建筑物，融合了多种不同的文化风格。2000年，石头城被联合国列入世界遗产目录。
This is Stone Town. Nimekuja kumwonyesha mji mkongwe wa Zanzibar. Kuna majengo ya aina nyingi. Hili jengo hili hapa inaitwa Palace Museum.
桑给巴尔是座曾被多国争夺统治、多元文化交融的岛屿。17世纪末，阿曼的苏丹王打败并驱逐了原来的葡萄牙殖民统治者。在随后的2个多世纪里，岛上盛行阿拉伯文化。毗邻海边的是皇宫博物馆，这里曾是前苏丹王室行宫。
Hii ndio ilianza kujengwa 1830. Sasa hivi imefungwa kwa sababu inafanyiwa matengenezo.
这是保护文物类、文物级的东西吗？
Ilikuwa makazi ya mfalme wa Zanzibar.
这儿的人一定每个人游泳都很好吧？
Kwa sababu wameishi karibu na maji maisha yao yote, kwa hiyo kila mtu anajifunza kuogelea. Hapa kuna vijana wanafanya diving, wamekuwa maarufu sana sasa. Kwa hiyo tunawatumia katika kupromote utalii.
哦，
Look at this young boy.
哦，总统先生年轻的时候，小的时候也跳水吗？
Sijadai. Lakini napenda kuangalia. Hapa kwa jengo jingine inaitwa House of Wonders, nyumba ya maajabu, kwa sababu wakati imejengwa ilikuwa hapa Afrika Mashariki yote hakuna jengo kama hili. Ilikuwa lina lift, lina umeme, lina maji. Watu wakawa wanakuja kutoka nchi mbalimbali kuja kuangalia, ndio maana likaitwa nyumba ya maajabu.
奇迹屋由桑给巴尔第3位苏丹王建造，现被开辟为桑给巴尔国家历史文化博物馆。这里的博物馆封存着桑给巴尔岛昨日的辉煌光景。
也是很多很多年。
1880.
听着这个名字就很神秘，奇迹屋。
Okay, please. Tunaenda kuangalia hiyo Old Fort.
啊，是这个吗？
古堡是石头城最古老的建筑，也是主要旅游景点之一。高高的墙壁组成了一个正方形，保护着中间的庭院。
Na hii ina historia kubwa sana tokea 1710. Imekuwa na matumizi tofauti tofauti. Kuna wakati ilikuwa ni kituo cha railway station, terminal ya railway.
哦。
Baadaye ikageuzwa ikawa club. Sasa hivi tunaitumia kama cultural center. Tunafanya matamasha, makongamano, traditional music, concerts zinafanyika.
不得不说，桑给巴尔就像是印度洋的明珠，这里的风景纯粹到无法用语言形容。梦幻的色彩真实的出现在眼前，蓝绿色的大海仿佛打翻了调色板。人们惬意的在沙滩漫步、小憩，时光在这一刻都慢了下来。告别了姆维尼总统，神秘的大陆之旅即将开启。坦桑尼亚是一个度假天堂，除了桑给巴尔岛，坦桑尼亚大陆还提供了令人惊叹的旅游体验，包括令人难以置信的狩猎体验区和国家公园，以及神奇壮丽的峰峦和生机盎然的森林保护区。除此之外，独特的马赛文化和优质的住宿环境也会让您难以忘怀。
Welcome to Tanzania.
Asante sana.
Asante. Karibu. This is Maasai dancing. They are dancing to welcome the people, the guests.
马赛人主要分布在坦桑尼亚北部的草原地带，他们终年和野兽为伴，以放牧为生。近年来，坦桑尼亚政府鼓励马赛人定居下来从事农业生产，也有一小部分人转为半农半牧。如今的马赛人一方面仍然坚持着传统的生活方式，另一方面也更多地加入到了当地的旅游业中。
So as you know, this is Arusha Park. Na hii park inajulikana sana kwa uoto wa asili, the natural vegetation. Lakini pia kuna biashara hapa ya madini. Tutakwenda kuona madini ya Tanzanite ambayo ni madini pekee kwa Tanzania. Inasemekana Tanzanite ni second to blue sapphire.
坦桑尼亚素有“东非宝石王国”的美称。享誉世界的坦桑石是一种蓝紫色的透明晶体，全世界仅存于坦桑尼亚的乞力马扎罗山脚下的一块区域里。这是一种既高龄又年轻的宝石。坦桑石的形成时间约为5.8亿年前，一直深埋在地底2000米以下，直到1967年在阿鲁沙地区被发现，随后迅速在国际市场上一举成名。
So this is Tanzanite. That's when they just excavated.
原矿石。
Yeah. Hii utashangaa ni nyeusi kidogo, lakini bado haijaingia kwenye process, lakini ziko za daraja tofauti tofauti. Ni madini ghali kidogo, ni second to blue sapphire. So these are the products. I like this one. Very good.
我觉得总统女士向我们来推荐的，我觉得我至少要在坦桑尼亚买上一颗回去。
Kabisa. Kwa hiyo hii ndio madini ya aina yake peke yake Tanzania. Dunia nzima hakuna.
Very beautiful.
Karibu sana.
在领略了世界独一无二的坦桑蓝之后，我们将继续出发，前往阿鲁沙国家公园的深处。
阿鲁沙国家公园因为地形的多样性和生态系统的完整性而闻名。公园面积137平方公里，距离坦桑尼亚的第二大城市阿鲁沙约40分钟车程。公园由狭长的东西两部分组成，风景极为优美，交通也十分便利。同时，这里还居住着不同种类的野生动物，很受旅行者的青睐。那么今天将会有哪些野生动物和我们见面呢？
Look at those. I think it's zebra and Yeah.
Zebra? 那这是斑马吗？
对。
哦，但是有的好像是。
Not all of them.
草原上的最佳搭档，斑马与角马率先出场。为了追寻肥美的水草，视力超群的斑马与嗅觉灵敏的角马成了牢固的合作伙伴。紧接着，非洲巨无霸闪亮登场。
Wale kule sio nani, tembo au wale wako safari. Ah, buffalo. Those black ones. Wale weusi.
哦，水牛。
Nyati, nyati.
哦，那群远的是吧？
水牛，非洲五霸之一。它们之所以位列非洲五霸，并不是因为体型大，而是因为捕捉它们的难度很大，并且水牛有着极强的攻击性，就算是狮子也不一定是水牛的对手。
Katika park hii 60% ya park ni forest, na kule kwenye forest wanyama hawapendi kukaa, wanapenda kukaa hapa pako wazi, ili adui akija anamuona. Wageni wengi wanapokuja wanataka kuona hao big five, na kwenye park hii hakuna big five, they are big three.
啊，这个三霸。
They are buffalo, elephant and chui, very rare. So hapa unapata elephant, unapata nyati, buffalo and another one, but they are big three. Ulishaenda Serengeti?
啊，对，我在塞伦盖蒂拍了3天。塞伦盖蒂呢，真的我觉得有太多太多的动物，非常非常壮观。
塞伦盖蒂国家公园是坦桑尼亚颇具特色的旅游资源。最负盛名的要数动物大迁徙。这里充满了神秘的色彩，蕴藏着无限生机，适者生存的故事每天都在上演。
狒狒，听说它很厉害。
Very fierce, mkali sana. Wow, giraffe, beautiful. Yeah. The tallest creature. Ah, and many of them. Yeah, there.
这是我儿子交给我的任务，我要把它带回去。
Wow. Beautiful. Ngorongoro hajaenda?
还没有去。
Ngorongoro is a crater ambayo imelipuka miaka mingi nyuma na ikafanya hiyo mzunguko, lakini huko sasa ndio unapata big five.
恩戈罗恩戈罗火山口是位于坦桑尼亚北部东非大裂谷的死火山口，栖居着各种动物。它是世界第二大火山口，外形与月球火山口极为相似。完备的生态系统让它成为新的世界奇迹，被誉为非洲伊甸园。紧接着，在前往穆梅拉湖的途中，我们见到了非洲豹。藏匿在草丛中的非洲豹，静静地窥视着周围的一切，仿佛在伺机而动。而我们未敢驻足打扰，便继续前进。
Momela. Sasa historia inasema kwamba hii ziwa lake imefanyika kutokana na volcano.
Ambayo imetokea miaka mingi nyuma. Na ziwa lote mwanzo mpaka mwisho ni kilomita 9 na kwenda chini ni mita 31.
31米也非常非常深了。What's this?
Flamingo, flamingo, yes.
Flamingo, flamingo.
Look at them.
哇哇哇哇哇！
Yes.
哇，beautiful.
Yes.
火烈鸟，完美爱情的象征。它们一生只有一个伴侣，并且风雨同舟，一路相随。在人们的认知中，火烈鸟以鲜红的颜色而著称，而事实上，刚出生的火烈鸟是灰色的，直到第3年才能变成红色。火烈鸟是世界珍稀鸟类，由于全球湿地面积迅速缩减，火烈鸟的生存也岌岌可危。
Wow. Look at it.
在看完如此壮观的火烈鸟之后，我们来到了公园里的一处秘境。在这里，一条晶莹剔透、呈瀑布状从山峰倾斜而下的溪流，让阿鲁沙国家公园平添一份神秘感。
Wow.
哇！In one, two, three.
Three.
同其他国家公园相比，这里最具特色的是，少云的时候会在公园里的各个角落看到乞力马扎罗雪山。
Kilimanjaro。
Kilimanjaro, yeah. Hapa ni Momela ndogo, ziwa Momela, sehemu ndogo ambao hapa watalii wengi wakija hapa ndio wanaweza kuona mlima Kilimanjaro na uzuri wake na theluji iliyopo. Lakini kwa bahati mbaya theluji, kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, theluji inaanza kupungua na inapungua kwa kasi sana. Tunajitahidi kama nchi kuweka mazingira mazuri chini, kupanda miti ili kuhifadhi ile theluji. Lakini nitoe wito pia kwa ulimwengu mzima kwamba tuweke mazingira vizuri ili amana hii ambayo Mungu ametupa iendelee kubakia na ni kivutio kizuri kwa wageni.
现在这个山顶上面还有雪吗？
Ipo, lakini iko upande mmoja na wanasema itachukua miaka 20 kuondoka kabisa. Tuna imani kwamba tukifanya jitihada ya kuitunza inaweza ikarudirudi kidogo, inaweza ikaongezeka kidogo.
期待像您刚才向全世界呼吁的一样，希望大家能一起保护我们的地球，保护我们的环境。非常感谢总统女士拿出这么宝贵的时间，向我们中国人民介绍坦桑尼亚。我相信未来会有很多很多的游客来到这片神奇的土地上。
Nashukuru sana.
谢谢，谢谢总统女士。
Asante sana.
中国和坦桑尼亚两国有着深厚的传统友谊，这里的经济保持平稳增长，居民的生活水平在不断提高，同其他国家的对外联系也与日俱增。坦桑尼亚正以朝气蓬勃的姿态赢得世界的关注。
这真是一场震撼之旅。在两位独一无二向导的陪同下，我从桑给巴尔的石头城和湛蓝的大海开始，了解了这片土地的人文历史。在阿鲁沙国家公园，一睹乞力马扎罗雪山的美妙。整个旅程更是体会到了坦桑尼亚的现代化和包容性。蓝天白云，壮美草原。在这样无比华丽的夕阳下，我终于明白，为什么人类会如此着迷于非洲。我是靳东，我在坦桑尼亚这场生命之旅等待着您的到来。